Over the weekend, at least 100 fishermen from Tanzania were arrested by the Kenya Coast Guard Services for illegal fishing.
The fishermen are from Pemba and they are very experienced sailors in the region. They are familiar with the sea conditions and they are culturally adept at fishing. However, they need authority to fish in Kenyan waters. The fishermen were found with 6-inch gill nets, which are within regulations. However, the crew do not have proper personal identification documents as required.
It is a bane that Kenya is targeting to bring to a stop as Kenya targets to harness blue economy potential through the fishing industry.
Sasa ina maana mimi pia sahihi kama niko na net, niko na boti, mimi mwenyewe instead ya kukaa hapa sitokaa hapa, nitaingia deep. Nitaingia deep. Sahihi nikipata mradi mzuri, serikali ikinisimamia vizuri sahihi na neti na maboti, nitaingia kwa bahari deep sea, nikatoe wanyama wakubwa, wanyama wengi, na mimi nisaidie watu wengine.
A section of local fishermen operating along the coastline say subsidies targeting the sector will spur modernization of their craft.
We need to protect our environments and look after our beautiful coastline. And the way to protect these kind of things is by doing mariculture and introducing ways like this to farm for people. It is more sustainable for the country, and therefore we will have a richer wild environment in our country, which we know the tourism love very much.
Fishing along the coast has for years been a cultural activity handed down from father to son, but with the current competition from foreign expeditions, locals are bent on scaling up, buoyed by use of modern equipment.
Shida kubwa ni kulingamana na hiyo huduma, yani njia za kule kupata hawa samaki, kwa sababu utaona kama mtu fisherman ako na uwezo anaweza kufurahia sana hii kazi, kwa sababu pengine for example kama ako na boti ni zake, neti ni zake, anaweza ingia mini deep sea. Sasa akiingia kule deep sea anaweza furahia zaidi hiyo biashara, kwa sababu atapata samaki wakubwa na atapata samaki wazuri, hata biashara yake pia itakuwa mzuri.
According to the Maritime Transport Report 2018, realizing Kenya's maritime potential requires the proper use of resources in the maritime sector and the development of the right strategies for sustainable use in changing the livelihoods of Kenyans.
Na sisi saa hii tumeendelea nao hiyo kazi na tumewafundisha watoto wetu kulingamana na hii kazi. Ujuzi ni wetu sisi wenyewe wa Kenya citizen. Si kwamba ati hii kazi ni ya watu wa kando ama watu kutoka nchi nyingine, hapana, ni sisi wenyewe Kenya citizen.
Locals are nonetheless optimistic that the adoption of modern fishing methods will spur economic growth for the benefit of all. Maritime experts are of the view that the full economic potential of Kenya's over 600 square kilometers of coastal ocean and the inland waters remain largely untapped. Regina Manyara Gitau reporting for Channel 1 Business.